Jamani, nimehangaika kubeba mimba mimi, mimba zimeharibika bila kujua mama mkwe wangu ndo tatizo. Yaani jamani, mimi na mama mkwe wangu mara ya kwanza nilipoenda kutambulishwa nyumbani, kipindi ndio bado tupo chuo mimi na mtoto wake, nili notice yani wana ukaribu, ule ukaribu ambao yani ni ukaribu ambao una maswali, right? Yaani tuseme watu wengine watasema oh, kwa sababu sijui ni mzazi, sijui anapendana na mtoto wake. No, ile haikuwa ya mzazi kupendana na mtoto wake. Yaani walikuwa na ukaribu jinsi ambavyo anakaa, anapomshika mama yake, anapoongea na mama yake karibu. Kitu ambacho kilinishangaza zaidi, wakati tunaondoka akampiga mama yake busu huku huku na mdomoni. Nikashangaa he, tulipotoka nje nikamuuliza mbona unakisiana na mama yako mdomoni? Akaniambia eti hayo ndio like nimekulia kwenye familia ambayo ina mapenzi, huyu ni mama yangu. Unaona yani kama wewe unaona kitu cha ajabu au wewe unaona kwamba ni kitu ambacho kina kitu cha tofauti, basi wewe ndio mwenye mawazo mabaya. Wewe ndio akili yako haipo sawa yani. Yani unaweza kunifikiriaje hivyo na mama yangu? Yani unawezaje kuniuliza hayo maswali? Huoni hata aibu? Sijui. Yani alinifanya mimi sasa ndio nikajisikia vibaya kuuliza. Nikasema haya, sijai kuuliza tena. Ask me why, kwa nini niliona hizo red flag na sikukimbia? My dear, ni marriage. Ndio hivyo ushamaliza, nishamaliza hapo ni mtoto karibia kumaliza chuo, tumekuja kumaliza chuo, kila siku nyumbani unaulizwa unaolewa lini, hauna mchumba, sijui nini, maswali yakawa mengi. Mwisho wa siku nikasema yasiwe mengi, yasiwe mambo mengi, nikaanza kumuuliza unanioa lini, tunafunga ndoa lini? Mwisho wa siku akaniambia okay, usijali, nitakuoa. Kweli akaja nyumbani akajitambulisha, akatolea mahari, tukafunga ndoa. Tell me why, mara ya kwanza mimi na mamake tulikuwa tunapendana. Yaani tuna mbali na kwamba yani hivyo vitu vya ajabu alivyokuwa yuko karibu na mama yake, wakati mwingine tukienda nyumbani wanajifungia wenyewe, babake alishafariki. Wanajifungia wenyewe ndani huko wanakaa, ukimuuliza nakwambia nina private matter ambazo natakiwa kuongea na mama yangu. Kwa hiyo yani hivyo. Sikuwahi hata kufikiria kitu cha ajabu, lakini mama yake ni mtu mzuri tu, tunaongea, tunapiga story hivyo. Sasa baada ya hayo mautambulisho nini, tukafunga ndoa, tukaoana, nikahamia kwa mume wangu. My friend, nimetafuta mimba mimi. Japokuwa mimba haitafuti, lakini mimi nilitafuta, nimetafuta mimba, nimekunywa madawa, nimefanya vitu vya ajabu ajabu mimi, nimeenda mpaka kwa waganga. My friend, nimefanya vitu vya ajabu ambavyo wewe ukiambiwa ufanye hutofanya, lakini kwa sababu ile constant pressure ya beba mimba, beba mimba, wadogo zangu wana mimba, washabeba mimba, washazaa, kila mtu mpaka jirani, yani mpaka mbwa wangu nilikuwa namfuga kashabeba mimba, kashazaa. Kwa hiyo yani hata kama wasiponiambia, mimi mwenyewe tu nikawa najisikia vibaya. Mama yake sasa kila siku ana kazi ya kuniuliza, ehe, utabeba lini mimba? Mimi nataka ubebe mimba, mimi nataka umzalie mtoto wangu. Unajua umri wangu umeenda, nataka umzalie mtoto wangu kabla sijafa. Kwa hiyo si kitu gani kitu gani, akawa ananipa hizo pressure pressure pressure. Nimehangaika mimi kubeba mimba, nimekaa kwenye ndoa miaka 5, mamkwe ananisema, watu wananisema, yani nasema kila ninakoenda. Sasa juzi hapa nikawa yani kuna kipindi nakuwa kama nina dalili za mimba. Sema unajua sijawahi kufuatilia sana kwa sababu sijawahi kupima, sijawahi kufanya nini. Yani nikipima nakuta sina mimba, lakini napata dalili za mimba. Wakati mwingine miguu inavimba kabisa, nasikia kichefuchefu, naanza kubagua chakula, najikuta nina hasira, ila nikienda kupima mimba hola, nakuta mimba hamna. Na kabla sijapima namwambia mume wangu kwamba najisikia hivi. Mume wangu mpaka ikafikia stage kashakata tamaa, ananiambia ah, bwana wewe, mimba wapi, kila siku najisikia hivyo hivyo na hakuna mimba. Kwa hiyo ikafika stage mpaka mimi yani nikawa hata nikisikia hizo dalili sifanye nini, siendi kupima. Sasa kuna kipindi nikawa nasikia hivyo hizo dalili, yani dalili za mimba kabisa, yani kwa muda mrefu, nimekaa kama miezi 5 nasikia dalili, nikiingia period damu inatoka kidogo, inaweza ikatoka kidogo tu, yani kama labda siku moja, siku ya pili ikatoka matone matone afu ikakata. Siku hiyo nikakaa, wakati nimekaa hivi nikasikia kitu kama kime kick tumboni. Hapo ishapita zaidi ya miezi 5, kitu kama kime kick tumboni. Nikasema hii ni hali ya kawaida kweli. Nikaenda hospitali, yani kwa sababu ilikuwa mara nasikia kitu kinajigusagusa huku tumboni, nikasema mama yangu sio kukuta ni minyoo, alafu mimi nimekaa tu hapa. Ikabidi niende wapi? Ikabidi niende hospitali. Nikaenda hospitali nikamuelezea daktari, daktari akaniambia njoo nikuangalia, akawa ndo ameenda sasa ananishika tumbo sasa ndio anapima. Akaniambia binti, mbona una mimba na una mimba kubwa tu mpaka bio sijui ni mtoto kashajitunga. Hii ni mimba, usikii mtoto anacheza. Nikamwambia mimi sijui, mimi nilikuwa nasikia tu vitu vinatembea tumboni, lakini sikujua kama ni mimba kwa sababu sijawahi ku experience, sijawahi kubeba mimba, so I don't know. Akapima, tukapima mimba kubwa kabisa, mtoto mkubwa kabisa. My friend, hiyo furaha, hiyo furaha sikutaka hata kusubiri, yani nikampigia simu mume wangu, nikampigia simu mume wangu nikamwambia nina mimba. Mume wangu akafurahi, akaniambia kweli una mimba ya muda gani? Nikamwambia mimba ya miezi 5, daktari ameniambia mimba ya miezi 5. My friend akaniambia usiondoke hapo hospitali, kaa hapo hapo, nakuja kufanya nini? Nakuja kukuchukua, nakuja kukuchukua nije niangalie nione mtoto wangu mpaka mapigo ya moyo yanasikika ya mtoto. Nikasubiri hapo, uzuri sio mbali, akawa amekuja, tumeangalia wenyewe ultrasound, mtoto huyu hapo anacheza hivyo. Kwa excitement akampigia simu mama yake akamwambia Lizzy ana mimba. Mama kwanza akakaa kimya. Sema sikuwa na wasiwasi, nikasema labda kwa sababu ni mshtuko, unajua nimekaa muda mrefu kwenye ndoa yangu, labda ni mshtuko, lakini sasa baadaye nikaja kuelewa kwa nini vile alikaa kimya. Basi baadaye akasema jamani, hongera hongera, lakini unajua yule mtu anaongea anasema hongera hongera, lakini unasikia ni ile hongera hongera, yani kwamba mtu hayuko excited kama ambavyo tulitegemea. Lakini nikasema huyu atakuwa tu kashtuka basi. Kesho yake wakati nipo nyumbani Jioni mume wangu akawa ameenda kazini, amerudi. Aliporudi akaniambia, Lizzy, nimeongea na mama, mama amesema kwa sababu huyo ni mjukuu wake wa kwanza na hiyo ni mimba yako ya kwanza, mama anataka aje akusaidie. Nikamwambia sawa. Akawa amekuja. Sisi tunaongea vizuri, si hatuna shida yoyote. Nikamwambia sawa. Mamamkwe akaja. Tukaanza wenyewe kulea mimba, anaamka asubuhi anapika. Sijawahi kupika mimi. Anaamka asubuhi anapika, ananipa vyakula, mara ananipa dawa, ananiambia hizi dawa ni dawa za kienyeji, mimi nilikunywa nikiwa mjamzito, kwa hiyo natakiwa unywe ili mtoto wangu, ili mjukuu wangu azaliwe akiwa yuko healthy, asizaliwe sijui na kitu gani kitu gani. Akawa ananipa madawa, ananiogesha madawa, ananiambia hizi dawa unatakiwa uoge nazo kwa sababu sijui vijicho, unajua umekaa kwenye ndoa muda mrefu hujazaa, kwa hiyo lazima kutakuwa kuna vijicho vya watu, so you have to take hizi madawa ili mtoto azaliwe salama. Mimi naye kama zezeta jamani, nikawa naoga, naogeshwa na madawa na kunywa madawa. Ndani ya wiki tu ambao mama kakaa pale, siku hiyo naamka asubuhi najisikia mbona kaa nimeloa huku matakoni au nimejikojolea au maana sijui, maana wanasikia kwa wajawazito hizo blada zao hazibebagi mkojo vizuri, nimejikojolea ndio nainuka my friend, damu. Yaani nilivyoinuka tu nikasikia kama kitu kilikuwa kimekaa tumboni, yani kilikuwa kinasubiri kutoka. Prrr, damu nyingi chini zikamwagika, yani kama mtu kachukua ndoo ya damu akaimwagia hapo chini. Nikapiga kelele, mamkwe akaja akaniuliza, ehe, imekuwaje? Nikamwambia sijui, nimeamka nimekuta tu hivi, hata sielewi. Akanichukua akampigia simu mtoto wake. Mtoto wake akamwambia mpeleke hospitali, akasema hamna, mpeleke hospitali wapi? Mimi si niko hapa, mimi ni mtu mzima nishazaa, nampeleka hospitali wa nini? Mimi nitadili naye, nitamsaidia. Akanisafisha, akawa ananipa madawa, ananiambia hizi dawa ni za kusafisha, ni za kusafisha kizazi ili siku nyingine hata ukibeba mimba zisitoke, na unatakiwa usafishe kizazi sijui nini. Nikawa nakunywa dawa kama mwenda wazimu, ananipa madawa nakunywa, ananipa madawa nakunywa. Mimba ikawa imetoka. Siku hiyo nikawa nipo ndani, yani kipindi hicho wakati bado ni ndio mimba imetoka, nikawa nipo ndani siku hiyo. Nikasikia mlango umefunguliwa, nikajua tu mume wangu amerudi, lakini akawa hajaingia chumbani. Nimekaa muda kama masaa mawili, nikajiuliza mbona mume wangu haji chumbani na nimemsikia huko sebleni? Ndio nikasema ngoja niende, labda wanaongea na mama yake, ngoja niende nikaangalie na mimi labda kama wanapiga piga story na mimi nikae at least nipunguze upweke, maana tangu nilivyo hiyo mimba ilivyotoka nilikuwa sinaga amani kabisa, yani hata raha hata ile ya kutoka sijui kufanya nini nikawa sina. Sasa my dear, wakati nimetoka nikakuta hawapo sebleni, jikoni hawapo, nikajua lazima wako chumbani anakokaa mama. Nikawa nimeenda kwenda kuangalia, lakini kabla sijafika sikugonga mlango, sijui ni umbea sijui ni nini, kwa sababu kumbuka tangu muda mrefu nilikuwa najiuliza kwa nini mume wangu ana tabia ya kujifungia ndani na mama yake, unaelewa vizuri. Basi nikasikia wakiwa wanaongea, huyo mama yake akawa anamwambia, unajua mimi nilikwambia kabisa kwamba huyu mwanamke hakufai, lakini wewe usikii ukamuoa, wewe una haraka gani? Wewe ni mwanaume unaweza ukaoa hata ukiwa na miaka mingapi, una haraka ya nini? Kwanza nashukuru hata hiyo mimba imetoka, kwa sababu mimi na uhakika mtoto angezaliwa ungenisahau mimi mama yako, ungempenda sana mke wako, ungempenda na mtoto wako. Sisemi kwamba ni vibaya, yani sisemi kwamba eti mimba imetoka, yani mimi ndo nimesababisha, hapana, lakini mimi najua ungeniacha mimi mama yako, usingenipenda tena kama unavyonipenda, ungempenda mke wako na mtoto. Nikajiuliza, yani ni nini hicho wanachoongea, maana sielewi. Ikabidi nirudi nyumbani, nirudi chumbani haraka haraka, nikaenda nikajilaza kama sijainuka, nikawa nimekaa hapo hivi, nikawa sasa ninalia. Mume wangu akaja akanikuta nalia, akaniuliza unalia nini? Nikamwambia hamna, nimemkumbuka mtoto wangu, ndio imeniuma tu, kwa hiyo hivi. Nikawa nimemwambia tu nimemkumbuka mtoto wangu, unajua mimba imetoka, kwa hiyo nina huzuni sana. Lakini rohoni nikawa najiuliza kabisa, yani inakuwa kwa, yani imekuwa kuwaje, yani mambo leo roho ikawa inaniambia kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Lakini sasa unajua mume wangu jinsi ambavyo anampenda mama yake, hata nikienda kumwambia labda kuna kitu ambacho hakiko sawa, inawezekana kuna kitu mama yako amefanya, asingenisikiliza, asingenielewa kwa sababu anampenda mamake sana. Yani anampenda mamake sana, yani hata asingeelewa. Unaona? Sasa mama wangu mimi huwa akitaka labda kuweka vocha au akitaka kufanya nini kwenye simu, mara nyingi huwa ananiambia, yani labda akiona message nini ambazo haelewi anakuja kuniambia, kwa sababu I think ana shida ya macho, macho yake huwa hayaoni vizuri, so huwa anakuja kuniomba nimuangalizie message au nimuangalizie nini hivyo. Sasa siku moja akawa amenipa simu yake, nikawa nimemwekea vocha, nimemaliza, nika curiosity tu, ana smartphone actually, curiosity tu, nikasema ngoja niangalie, nikaanza kukagua my friend, nikakuta kuna mtu kamsave babu, alafu kamtumia jina langu, jina la babangu, jina la ukoo wangu, tarehe na mwaka wa kuzaliwa. Nikajiuliza huyu mtu alomtumia hivi vitu ni nani? Nikamrudishia simu, lakini rohoni nikawa najua kabisa, yani moyoni nilikuwa najua kabisa, yani hizo details ambazo zimetumwa hizo ni bwana, mimi mwenyewe siishie kwenda kwa mganga kutafuta mtoto. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa hizo details ambazo zimetumwa zilikuwa ni details ambazo zimetumwa kwa mganga. Nikasema nitaendelea kufuatilia, nikachukua screenshot hivyo. Siku hiyo nikawa napita chumbani kwake, yani kuanzia hapo, yani nisiseme tu nilipita bahati mbaya kusema kweli, yani ni makusudi nilipita kabisa, nikaenda nikasikiliza, kwa sababu yani kuanzia pale nilijua tu lazima huyu atakuwa anaongea na mganga. Yani kama aliweza kumtumia message inamaanisha ipo siku nitamkuta anaongea na mganga. Siku hiyo nikakuta nikapita hapo mlangoni nikasikia akiwa anaongea na huyo mtu anamwambia, mimi nilikwambia wewe tangu mwanzo nilikwambia umfunge kizazi, mbona alibeba mimba, mbona alibeba mimba mpaka imefikisha miezi 5, mimi sikujua. Yani kama nisingekuja hapa naona hili swala lingekuwa kubwa zaidi. Sitaki abebe mimba kwa sababu mimi muda wa kuja hapa kuanza kumwogesha madawa sitaki. Nataka umcontrol mwanangu, yani asisikie, asiambilike, kwanza hata simuone huruma huyu mwanamke wake, na ikiwezekana amwache. Tumeshindwa kuachanisha, basi hata sasa hivi ikiwezekana hata hili swala la mimba Limkasirishe mume wake mpaka amuache. Nataka mwanangu awe kiganjani kwangu, yani anisikilize mimi, asimpende. Yani sitaki hata, kwa sababu tukianza kusema tutadili na mtoto wake tena asimpende mtoto wake, hiyo itakuwa ngumu. Yani by nature tu atampenda mtoto wake. Kwa hiyo nataka umfunge akili na nataka huyu umfunge kizazi. Kuna nguo zake wakati wa kumuogesha, jinsi ambavyo nimemuogesha damu zimetoka, nguo zake nilichukua, damu nimechukua, kwa hiyo kila kitu ninacho nitakuja. Nakaribia kurudi hapa, nakaribia kumalizana huku narudi. Kwa hiyo yani nataka tuje tufunge kazi kabisa, kwa sababu umenipotezea muda na mambo yangu mengi ya kufanya. My friend, kwanza kabla hajamaliza kuongea nilikuwa na simu nikamrekodi, nikarekodi mazungumzo yake yote, kwa sababu najua ningekuja kumwambia mtoto wake kwa mdomo kwamba mamako ni mshirikina, mamako ndio kamuua mtoto wetu, asingenielewa. Kwa hiyo ilibidi ni rekodi ushahidi, yani ili nikija kumwambia kwamba kuna moja mbili tatu kimetokea, niwe na ushahidi, kwa sababu najua huyo mume wangu ni sikio la kufa. Yani alivyokuja tu, alivyoingia ndani, yani kitu cha kwanza nilichokifanya kwanza kabla hata hajarudi, my friend, nilikuwa nishapaki mabegi yangu hapo, kwa sababu mume wangu alikuwa na akiba akiba kidogo, alikuwa ananipalipa vihela, kwa hiyo nilikuwa nina kiakiba akiba. My friend, nilikuwa nishapaki mabegi yangu, sijui unanielewa vizuri, nilikuwa nishapaki mabegi yangu, nishapaki kila kitu. Alivyokuja tu nilichokifanya cha kwanza, sikutaka hata kumsemesha, sikutaka kumwambia chochote, nikamsikilizisha ile voice notes, hiyo voice ambayo nilikuwa nimerekodi, nikamsikilizisha, nikamwambia umejua huyu nani? Ananiambia nani? My friend, alitetemeka, alitetemeka, aliogopa, akakaa chini. Akaniambia yani ulikuwa unajua hili jambo tangu mwanzo? Nikamwambia nijue wapi? Wewe ni mamako unaniambia mimi nijue mwanzo tangu jambo unajua wapi? Wewe ndio nikuulize, tangu mwanzo ulikuwa unajua mamako ana mambo ya kishirikina? Ananiambia hapana, ningejua unajua nisingekupitisha katika huo mtihani, unajua mimi, unajua kabisa kwamba mimi mtoto wetu nilikuwa nampenda, yani nisingeweza kukufanyia hivyo. Oh, nisamehe, sijui mbona kimeshua. Nikamwambia my friend, kukusamehe sio shida, lakini as long as niko na wewe mamako hatoacha, kwa sababu yani inaonekana kabisa mamako hanitaki, mamako hataki uoe, mamako anataka wewe ukae naye kama bwana wake. Kwa hiyo utaamua mwenyewe. Mimi sikuchonganishi na mamako, sijui ukasema oh, nimekuchonganisha na mamako, mamako asije akasema eti oh, huyu binti kaolewa kwenye familia yangu akaamua kunichonganisha na mtoto wangu. Hapana, mimi naondoka. Utaniambia nilichokiamua. I mean, utaniambia ulichokiamua, utaniambia cha kufanya basi, lakini mimi hapa nyumbani kwako sikai. My friend, nikabeba mabegi yangu huyo nikaondoka. Sasa hapa niko kuna sehemu nipo nimepanga tu kachumba nakaa. Sijui hata nifanye nini, sijui naanzia wapi, maana sijui kufanya kazi tangu nimalize chuo, vyeti vyangu vilikuwa tu ndani, kwa hiyo hapa sijui hata nifanye nini. Ndo naomba ushauri jamani. Mume wangu ananipigia simu ananiomba nirudi, ananiambia kama ni kumkata off mama yake atamkata kabisa, yani asiwe na mawasiliano naye tena, kwa sababu ameshagundua mama yake ndio hivyo ni mshirikina na vitu vyake anavyofanya ni kishirikina na mtoto wake kamuua mwenyewe. Unaelewa vizuri? Ndo ananipigia simu ananiomba, au naomba urudi, naomba urudi tuongee, au naomba unielekeze nilipo nije tuongee, mimi nitamuondoa mama yangu katika maisha yangu tu wawili tu. Kwa hiyo jamani, ndio nimekuja kuomba ushauri. Mnanishauri vipi jamani? Naomba mnisaidie. Huyu ndiye anaomba ushauri jamani, anaomba ushauri mumsaidie. Mimi kusema kweli, haya mambo ni mazito, haya mambo ni mazito. Naombeni mumshauri nyie jamani. Hii dunia hii filter nayo kuniaibisha, kuonyesha kwamba sijaweka sina.